Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala anatuambia maneno matamu ya kutukumbusha juu ya masiku yetu na mauti yetu tunayoendea. Maneno haya ameyataja Al-Imam Al-Asbahani kwenye Hilyatu Awliya. Anasema Al-Hasan Al-Basri, ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, yani wewe mtoto wa Adam, innama anta ayyam, kika hapana vingine, wewe ni masiku, wewe fulani ni masiku. Kullama dhahaba yawm, kila inapokwenda siku kutoka kwako, dhahaba ba'duka, fahamu kwamba sehemu yako imekwenda. Kama hatua la kaburi lako kulifikia zimebakia 50, umebakisha 49. Unanielewa? Kama zimebaki hatua 50 kuingia ndani ya kabri yako, leo Alhamis ikimaliza zimebakia hatua 49 ya kufika mauti yako pasina wewe kujijua. Kadhalika na maneno mengine anasema ambayo pengine ulikuwa hujui, ma min yawmin yanshaqu fajru, hakuna siku yoyote ambayo hupasuka alfajiri yake, kwa maana kwamba pale ambapo alfajiri inaingia, alfajru sadiq, inapoingia alfajiri, adhana ya alfajiri inapoadhiniwa, wewe ukaamka ukashtuka, fahamu kwamba wa illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo iliyoingia inakuita. Leo Alhamis, alfajiri ya leo, kama ulikuwa huna habari, alfajiri ya leo ilikuita, ewe fulan bin fulan bin fulan, au ewe fulana bintu fulan bin fulan, ya ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Alhamis ya leo si Alhamis iliyopita. Alhamis iliyopita ni kiumbe chengine cha Allah, kilishapita, lifahamu hilo. Alhamis ya leo ni kiumbe chengine kipya cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuthibitisha hayo, uliyoyafanya Alhamis iliyopita sio uliyoyafanya leo, au nimekosea? Bila shaka. Kuna mtu Alhamis iliyopita aliipata alfajiri kwa jamaa, kuna mwingine leo kaikosa. Kwa kiumbe yule Alhamisi aliyepita si kiumbe leo, si Alhamisi ya leo. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya niliyeumbwa na Allah kwako. Anakwambia wa ala amalika shahid. Haya maneno huyasikii, lakini uyafahamu kwamba yanakupitikia kila alfajiri. Wa ala amalika shahid, na mimi Alhamis ya leo vitendo vyako ni shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakao shuhuda mbele ya Allah kuhusu vitendo vyako utakavyofanya siku ya leo. Fatazawwad, chukua matendo mema mengi. Unapoamka asubuhi, dhana hilo kwamba leo Alhamis isinipite sala ya jamaa yoyote, Alhamis isinipite ratiba yoyote, Alhamis isipite isipokuwa nimefungua mushaf, nimesoma juzuu 2 au 3 au 4 za Qur'an al-Karim. Alhamis ya leo nimewafanyia wema wazazi wangu wawili. Alhamis ya leo nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Unaandaa silabasi ya siku yako ya Alhamis iliyopambakiwa na alfajiri kabla kuingia siku. Wa ala amalika shahid fatazawwad minni, chukua matendo mema kwa ajili yangu mimi Alhamis. Fa inni idha madaitu, mimi nikishapita, fala a'ud ila yaumi alqiyama, sirudi tena mpaka kiyama. Yani Alhamis ikishapita hii ikaamkiwa na Ijumaa hii iliyopita ya leo, haitarudi tena mpaka kiyama. Kama uliharibu ndio umekwisha iharibu, hauwezi kuirejesha ukaitengeneza. Kama Alhamis ya leo ulizini, Allah tuhifadhi, ndio ulishazini.
Kama uliiba, kama ulisema uongo, kama ulifupilizika kwenye wajibu wowote, hii imeshapita kwako, haitarudi tena kwako wewe ila yaumil qiyama.